Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwenye haki. Tunakushukuru kwa sababu wewe pia ni mwenye rehema. Katika kesi yetu, katika skendo zetu na makosa yetu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Wakati wewe ni mwenye haki unaiadhibu dhambi, uiadhibu dhambi yetu kwa njia ya rehema, kwa damu ya Yesu, ili tupate msamaha. Tunauomba kwa jina la Yesu. Tunaomba utusamehe sisi na familia zetu na kanisa na watumishi wako na nchi yetu, ukaturehemu, ukatusamehe, ukatutakase. Tunaomba Roho Mtakatifu uje juu yetu, ukae ndani yetu, utusaidie. Maana Yesu umesema pasipo wewe sisi hatuwezi, na ni kweli hatuwezi. Tumejaribu lakini hatuwezi, tumejitutumua lakini hatuwezi, lakini wewe kwa msaada wako tunaweza kuzaa matunda na matunda yakakaa na kuonekana. Tunaomba utusamehe, alafu tusaidie kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa damu yako, tunakushukuru kwa msamaha wako, tunakushukuru kwa wokovu wako. Tunapokea, tunapokea, tunapokea kutoka kwako katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukainuka. Ninaomba tufanye tena jambo lingine, tufanye tena jambo lingine. Naomba twende tukaombe kwa ajili ya nchi yetu, alafu tukaombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tukaombe rehema kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote. Omba rehema kwa wote, wale unaofikiri wanafanya vizuri na wale unaofikiri wanafanya vibaya. Haitoshi kuwa mashabiki tu na kusema ona, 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 ona. Na wakati mwingine tumeposti aibu yetu sisi wenyewe. Wakristo tunaona vitu vya ajabu alafu tunashare na kuposti, hata hatujisikii vibaya. Tunachosahau, tunaumiza ufalme wa Mungu sisi wenyewe. Sijui kuna mtu ananielewa? Mnanielewa ninachosema? Yaani hii sisi wote, kuna mtu anaelewa huko nyuma? Omba kwa ajili ya watumishi. Na wewe kama ni mtumishi uko humo ndani, omba. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, Mungu akitaka kuhukumu au akitaka kuadhibu mahali popote, huwa anaanzaga na watu wake. Petro anasema hukumu ya Mungu ikianzia ndani, yule aliye nje itakuwaje? Lakini Mungu anaanzia ndani. Kuna aina ya upepo na uharibifu unapita, unaweza usiuone sana, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema nchi yetu tuko kwenye hatari. Na hii nchi kama itapata shida, watumishi tutakuwa ndio tunahusika, kwa sababu hatujajali utumishi Mungu ametupa. Tumeacha kufanya kile Mungu alitaka tufanye. Tumegeukia vitu vingine kabisa. Tunatafuta majina yetu, tunatafuta sifa zetu wenyewe, tunataka utumishi wa kujionyesha badala ya kufanya kazi Mungu anataka tufanye. Omba rehema kwa ajili ya Mungu. Alafu unapoomba rehema usiache, anza hapa, alafu Mungu akusaidie kufunga nini? Mdomo na kuomba sana, kwa sababu si kawaida. Sijui kama mnanielewa. Labda mimi kwa sababu naona, labda kwa sababu ya, lakini si kawaida. Kuna kitu sio cha kawaida kinatokea na ni kibaya. Amen. Unaweza ukaenda kuomba mbele za Mungu. Hebu ruhusu tena huko tumwabudu Mungu kidogo, alafu tutaenda kuomba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuheshimiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Tumekutana na maneno mengi, tumekutana na hali nyingi, tumekutana na tabia nyingi, tumekutana na fedha, tumekutana na watu, tumekutana na umaarufu, tumekutana na mambo mengi yametuharibu. Lugha yetu Bwana imebadilika sana, alafu hatujui. Maneno yetu yamebadilika mno, hata tembea yetu imebadilika. Ile hofu na ule unyenyekevu tuliokuwa nao umepotea, ule utulivu tuliokuwa nao umepotea. Tumepoteza hadi kituo kile tulichokuwa tukikutana na wewe mara kwa mara. Tumepoteza ujasiri, tumepoteza sifa. Sasa hivi Bwana, badala ya sisi kuhubiri, watu wasiokujua wewe ndio wanaotuhubiri. Tunaogopa hata kutaja jina lako Yesu, lakini sisi ni watoto wako, sisi ni watumishi wako. Hatukuwahi kupanga kufikia hatua hii. Tunakuja kuomba rehema na toba kwako. Tunaomba utusamehe, samehe watumishi wako, samehe wahudumu wote, samehe watoto wote, samehe kanisa la Tanzania kwa sababu ya mafundisho mabaya na mafundisho potofu. Bwana, nchi yetu inateketea na kuangamia, na wanaoiangamiza ni sisi watumishi wako kutokea madhabahu. Tumeanzisha vita na migogoro na magomvi mabaya. Kweli nchi yetu inaangamia. Tunaomba utunusuru, tunaomba utunusuru kwa kuturehemu. Alafu Bwana, saidia watoto wako, saidia watumishi wako. Umewaita mwenyewe, umetuamini mwenyewe. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusaidie. Tunataka kubeba sanduku la agano kwa namna ya rohoni na kufika mahali pale Bwana unataka tufike. Bado nchi yetu haijafikiwa kwenye maeneo mengi, lakini tumekwama na hakuna anayeweza kututoa mahali tulipokwama. Tumishi, tumekuwa alama ya dharau mpaka vile vipawa vya Roho Mtakatifu. Sasa hivi ukijitaja ukaitwa nabii watu wanashtuka, ukaitwa mtume watu wanashtuka, ukaitwa mwalimu watu wanashtuka, ukaitwa mchungaji watu wanashtuka, ukaitwa mwinjilisti watu wanashtuka, kwa sababu vimegeuka vipawa vyako vyema vimekuwa vituko na vitu vya kutisha. Turehemu Bwana kama kanisa, turehemu Bwana kama watumishi, ukatusamehe. Fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua na kuhimiza mioyo ya watoto wako katikati ya nyakati mbaya, ukakumbuke fadhili zako. Nchi hii umetembea na watu wengi tu, umetembea na watu wengi tu, umewatumia watu wengi tu, umesema na watu wengi tu. Kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, Na mimi nitaimba na ninyi wote. Amen. Tamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Andaa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, ile sadaka ya kujali sawa sawa na namna ambavyo umeendelea kujifunza, na hata kama iko mbali, sijajua kuna utaratibu gani unaweza ukaweka, lakini hata mimi ningehitaji kama kuna namba ya simu sijajua ambayo okay, kama naweza ka display hapo alafu tajua tunafanyaje. Amen. Haya. Yeah. Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani? Wakashangaa vile anavyosema, ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu. Amen. Tutaimba hizo. Naomba funika macho yako tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya matoleo na sadaka na shukurani. Bariki kila mmoja anayenyoosha mkono wake kwa kukushukuru Mungu na kwa kutambua kazi yako unayoifanya. Wewe ndio mtoaji bora namba moja, na kila tunachokifanya tunaiga tabia yako, na tunakushukuru kwa matoleo haya. Kwa jina la Yesu, amen. Hebu tusimame sasa, tutakuwa tukitoa kwa furaha huku tukiimba. Kuna mtu anaweza akapiga kigelegele? Ni mwana wa Mungu, mwana wa twende lote. Mungu kweli kweli, Mungu kweli, Machoni pako umeitanda hema yako mahali palipo inuka, macho yako yapo duniani hapa, unaelekea watu wako. Wewe unajua mwanzo wetu, nani akusimulia mwisho? Hata hivyo tutasonga mbele, kwa maana unatutia moyo. Nani kama wewe utendaye mambo ya piga kelele kwa Bwana. Ngoja kwanza, kuna kitu natafuta afu sikipati bado. Just twende simple kwanza, twende simple kwanza. Hata kama fanya kama na worship, kuna matatizo, watu wako hawatalala njaa. Hiki ni kipindi cha mpito tu,
Baadaye inaendelea kama kawaida, kiongozwa na mtumishi wa Mungu Ambele Mwasongwe. Kwa hiyo nikutie moyo na kuombe kwamba ukiwa na nguvu, na nguvu utapewa na tayari unazo, ufike baadaye. Mahali ni hapa hapa, kutakuwa kuna mwendelezo wa semina ya neno la Mungu ambayo ilianza toka Jumatatu, Jumapili mpaka Jumapili. Kwa hiyo Mungu akusaidie na akutie nguvu uweze kufika. Basi site social. Nilianza kutangaza hivi. Haya, social haraka haraka. Makofi kwao jamani, wamevaa makoti ya jinsi. Yaani wamevaa makoti ya jinsi. Makoti ya jinsi ya Machinga Complex. Makoti ya jinsi ya Machinga Complex wamevaa. Kwa wale ambao wanataka makoti kama haya yanapatikana Machinga Complex. Haleluya. Makofi mengi tena kwao. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tuko hapa kumsifu Bwana, sitarajii kuona watu wamekaa. Yaani sitarajii kuona mtu amekaa. Amina. Wakati unasimama natamani kusikia kelele za wanaoamini kwamba Bwana yupo kuinyosha njia yao. Bwana yupo kuyanyosha mapito yao. Nisikie tena shangwe za watoto wa Bwana wanaoamini katika haya. Haleluya. Usijibane, unaweza kuungana na sisi kumshangilia Bwana ambaye tunamwamini kwamba anaweza kuyanyosha mapito yetu, anaweza kuinyosha njia yetu na kila kitu kikawa sawa. Atainyosha njia mapito yako, yapo mikono salama upitiayo anayajua, anatambua, mwamini anajua.
Tuna kazi zetu tumekamilisha mwezi wa kwanza, tumefanya live recording na huu wimbo ambao tunauperform hapa tayari uko YouTube. Ukitaka kutupata unaweza kwenda YouTube na kutafuta jina USF Social Praise and Worship Team. Wimbo unaitwa Mwamini. Kwa hiyo kama umebarikiwa na baraka hizi, basi unaweza ukaenda pale YouTube ukashiriki ibada hiyo na Mungu atakubariki sana. Amina.
Kama tukianzishe tena, kama tukimaliza hivi. Amen. Salum, karibu sana. Saif, karibu sana. Mungu awabariki sana social. Barikiwe sana na Bwana. Amen. Makofi mengi kwa Saif wakati wanakuja. Wapigie tu makofi mengi. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kuna wale ambao wanafikiriaga kwenye mikesha kuanza kutembea mdogo mdogo mpaka Yudo, wanaona tiba zimeisha, wanaanza kutembea mdogo mdogo. Usiondoke kabla ya chai. Amen. Kutakuwa kuna kifungua kinywa cha saa 11 asubuhi. Kwa hiyo usiondoke. Baada ya hapa tutafuata huo utaratibu wa hicho kifungua kinywa. Amen. Bwana asifiwe. Samahani. Kama kuna viongozi katika matawi yaliyoko humu ndani, aidha ni mwenyekiti au katibu, taratibu tafadhali unaweza ukasogea hapo nje kwa ajili ya kuonana na viongozi ambao kuna utaratibu wanatakiwa kutupatia. Kwa hiyo kama uko mwenyekiti au katibu, au mwenyekiti na katibu hayupo, wapo viongozi wa vikundi, maybe mwenyekiti na katibu wake, wanaweza ukasogea hapo nje kwa ajili ya kupata utaratibu fulani ambao viongozi wanaenda kutupatia. Asante.
Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, amejifunua. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, amejifunua.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Makofi kwao tafadhali. Makofi kwao tafadhali. Makofi kwao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wa kushoto juu, alafu tingisha namna hii, namna hii, alafu weka wa kulia juu, tingisha tena namna hii, namna hii, alafu tutakwenda 5 factorial kwa ajili ya Yesu. Haleluya. 1, 2, 5 factorial. 1, 2, 3. Let's go. 1, 2. Naijua hiyo drama. Drama hiyo naijua hiyo. Naijua hiyo drama. Twende tena. Ngoja sasa taratibu jamani. 1, 2, 3, let's go. Kwanza hapa tuko 3 factorial, yeye kashafika 1, yani kashamaliza mambo sio mengi. Amen. Basi Mungu awabariki wote kwa ibada ya siku ya leo. Ibada inayokaribia kufuata, kabla sijaisema, tutamkaribisha Brother Danford atatoa neno la shukrani pamoja na kutuombea pia kwa ajili ya kile kifungua kinywa ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu, na pia ndio ita mark the end of our overnight, na tuna mengine kutokea hapo tutaendelea sasa kupeana maelekezo. Karibu Brother Danford.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo au tumeshaondoka?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya kanisa la KKKT Mwangaza, tunashukuru wote ambao tuliwapa mwaliko wa kuja. Mmeitika, mmekuja kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kuna watu wamebaki kule, mtaenda na ushuhuda, si ndio? Na kwa niaba pia ya sisi kama Koinonia Gathering Tanzania tunawashukuru wote ambapo tumeshirikiana pamoja na nyinyi tulipotembelea huko vyuoni, mlitupokea vizuri, lakini tulipoambia kuja mmekuja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa moyo wenu huu na kwa nia na dhamira nzuri sana kuungana pamoja na sisi kwenye overnight ya The Knights of the Peace. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tulitangaza kwamba tuna grupu ambalo huwa tunafanya kujifunza Biblia mwaka hadi.